Mpenzi mtazamaji wa Haki TV, hizi ni habari ambazo zimetufikia hivi punde, zinasema kwamba Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia kwa dhamana meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob almaarufu kwa jina la Boni Yai, ambaye amekaa mahabusu kwa kukosa dhamana tangu Septemba 19 mwaka 2024. Uamuzi wa leo umetolewa na hakimu mfawidhi Franco Kiswaga, ambapo amekubaliana na hoja za upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala. Boniface Jacob ameachiwa kwa masharti ya kuwa na wadhamini wawili waliosaini bondi ya shilingi milioni 7 pamoja na kutotakiwa kusafiri nje ya nchi bila taarifa, ambapo kesi yake imeahirishwa hadi Oktoba 21 mwaka 2024. Boniface Jacob alifikishwa mahakamani Septemba 19 na alikamatwa Septemba 18 maeneo ya Sinza mwaka 2024 na kisha kuwekewa pingamizi la dhamana katika kesi inayomkabili ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Mpenzi mtazamaji wa Haki TV, kama utakumbuka mpaka sasa Boniface Jacob ikiwa leo amepata dhamana amekaa mahabusu au rumande kwa muda wa siku 19 na hivi karibuni ameweza kushinda kiti cha mwenyekiti wa kanda ya Pwani kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa gerezani kwa maana ya mahabusu. Kwa hiyo leo hii ametoka, nafikiri atakuwa anaendelea kusherekea ushindi wake. Nikushukuru mpenzi mtazamaji wa Haki TV, endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali tunazoweza kukupatia. Asante.